Kuwepo hapa ilibidi yani nipitie huku juu huku. Umeona, nimepita kule ndani kwenyewe watu hapatoshi, yani imebidi wafunge duka kwa muda. Yaani ndani kutoka tu ni shida, yani kuna foleni kubwa sana hata ya kutoka. Kwa hiyo yani kwa kusema kweli mimi nashukuru Mungu nimepata uzi huu hapa kwa ajili ya kesho. Nawaombea Mungu na wengine waendelee kupata, lakini cha msingi hapa ningeomba kwamba serikali ingilie, waweke utaratibu mzuri watu waingie ili kusudi waweze kupishana, watu wa kutoka na kupishana. La sivyo hapa itakuwa ni stampede na watu wanaweza kaumia hapa.
Labda umeipata kwa bei gani?
Jezi kwa sasa hivi hapa zinapatikana kwa shilingi 35,000. Ukipata na uruhusiwi kutoka na jezi zaidi ya moja. Yaani ukiingia humu ndani unatoka na jezi moja tu, haijalishi.
Na kuchagua vipi unaruhusiwa kuchagua?
Kuchagua unaruhusiwa, unachagua kuna jezi nyekundu, kuna jezi nyeupe na kuna jezi ya blue. Kwa hiyo unachagua moja na unanunua hiyo moja tu. Zaidi ya hapo uruhusiwi kutoka na jezi zaidi ya moja.
Unajisikiaje kuwa shabiki wa kwanza kupata jezi ya Simba?
Bwana, mimi najisikia amani sana kwa sababu nilikuwa najisikia, yani nilikuwa nawaza namna gani nitaenda kesho kwenye Simba Day. Alafu sina jezi au ninaingia na jezi ya zamani, lakini kwa sababu nimeipata sasa hivi yani burudani yani.
Labda kuwashauri viongozi wa Simba kwa sababu jezi imekuwa ni ngumu sana kwa mashabiki kuipata.
Mimi nashauri viongozi wa Simba ambao wananisikia mpaka sasa hivi, msimu ujao wajaribu kuweka utaratibu mzuri ili kusudi tuweze kupata jezi hizi mapema, kwa sababu kwa kusema kweli, pamoja na changamoto iliyotokea, lakini kusema kweli msimu huu yani kidogo mambo sio mazuri. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa Simba, chama langu, wajitahidi sana kuweka utaratibu mzuri, jezi zipatikane mapema ili kusudi kuondoa hii stampede iliyoko hapa. Yeah. Nashukuru.
Kidogo hapa. Tuna mengi ya kuzungumza, nimetoka Mbeya jamani mpaka sasa hizi. Hiyo ndo naitaka hiyo.
Na vimba na chama langu bwana.
We nani? Nani wewe?
Kama mwana shakabula sikuta pitia wapi?
Baba, huko ni vurugu, yani hiyo sio fujo, vurugu. Hiyo hatari watu. Jezi zipo nyingi ila mpaka unafika kule ndani sio leo.
Nini watu kule?
Wewe unaona masiala
Ona yule alopanda pale yule lazima ashuke chini tena. Watu wanaambia wamuwezi.
baridi. Sidhani kama mtapata, lakini baridi kwani angalia.
Oya askari wetu.
We nani? Nani wewe?
Kama mwana shakabula sikuta pitia wapi?
Baba, huko ni vurugu, yani hiyo sio fujo, vurugu. Hiyo hatari watu. Jezi zipo nyingi ila mpaka unafika kule ndani sio leo.
Nini watu kule?
Wewe unaona masiala
Ona yule alopanda pale yule lazima ashuke chini tena. Watu wanaambia wamuwezi.
baridi. Sidhani kama mtapata, lakini baridi kwani angalia.
Oya askari wetu.
We nani? Nani wewe?
Hapo huko pale.